Lazima kanisa likue, na linakuwa kwanza, kukua kwa kanisa na kuongezeka. Kuna mambo matatu. Wanapookoka watu ni ishara kwamba kanisa linaongezeka, lakini pia kanisa linaongezeka kwa watu wanaohamia. Watu wanahamia, wanapohamia basi unajua kanisa linaongezeka kwa watu wanaohamia. Na hapa kanisani tunao watu wengi, wengine waliotoka mbali wamehamia, na waliokoka wako wamekata shauri wako humu ndani. Lakini pia kanisa linaongezeka kwa watu wanaozaliwa. Watoto wanaozaliwa kimwili wanaongezeka. Kwa hiyo tunasema kanisa linakuwa linaongezeka kwa sababu ya wale. Bwana asifiwe. Wengine wote kama yule dokta, yule alikata shauri tena, amekwambia alikuwa wapi? Sina haja ya kurudia. Akaokoka, akapewa sala ya toba. Na mimi na wewe na mwingine. Lakini kuna wale tulio wazao humu, nao ni wao wanaongeza kanisa, ila wanatakiwa nao wafanye nini? Mbona mnasema polepole? Mnaogopa? Mnaogopa kupiga nini? Bwana asifiwe. Nao wafanye nini? Nimetoa mfano wa Samuel. Samuel aliamua mwenyewe tu akamfuata mama yake, akamwambia naomba mama unipe sala toba, nataka kuokoka. Akapewa sala toba, akaokoka. Kanisa linaongezeka kwa wale wanaozaliwa, lakini wale wanaozaliwa wamezaliwa dini ya EAGT, inabidi nao waokoke. Sema amen. Maana na wale waliozaliwa EAGT watazaa watoto, wakizaa watoto nao watakuwa nani? Nao wanakuwa nani? Wajukuu wanakuwa nani? Sasa hao wanaokuwa ndani ya EAGT, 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 na ni wale sasa baadaye wanakuwa kama mfia nini? Uumbushi, yaani kumwambia kitu kingine zaidi ya EAGT na uwana. Nasema uongo kweli? Yaani hutamwambia chochote. Mwambie kuna kanisa lingine pale, sema sisi EAGT. Kulikuwa na mzee wangu mmoja alikuwa mdhamini wa kanisa letu la EAGT. Anaitwa mzee Mwakisiala, alikuwa anaitwa mzee Mwakisiala. Alituchekesha mimi na mama tumefika Mbeya, tulikuwa tunaenda kuongoza mkutano wa mzee Moses Flora. Sasa tumekaa sebuleni, mzee Mwakisiala yuko pale. Akawa anamuuliza mama, mama unanifahamu mimi? Akasema ah. Akasema ukisikia EAGT ndio mimi. Anasema mimi ndio EAGT, ukisikia EAGT ndio mimi. Tulicheka kweli, lakini ameshakufa sasa. Bwana asifiwe. Amekufa na EAGT ametuachia sisi wajukuu. Sasa nataka niseme, kwa hiyo njia hizo tatu kanisa huongezeka au linakuwa. Kukua kwa maana ya kuongezeka watu. Sasa kanisa sio tu linakuwa kwa njia hiyo, kuna mambo mengine ya muhimu kuonyesha hili kanisa limekuwa, na yakikosekana haya nayo kwenda kuyaeleza. Hilo kanisa lina watu wameonekana makubwa, lakini kuku wa kizungu. Mnajua makuku ya kizungu? Mnajua makuku ya kizungu? Yaani makuku ya kizungu bwana ni manene. Bwana asifiwe. Jamani, kuna mwinjilisti mwingine huko? Haya. Bwana asifiwe. Tuwa unahubiri kwa wawili. Endelea bwana. Bwana asifiwe. Makuku ya kizungu mabonge, lakini ukiyabeba kwenye tenga ukayashusha hapa, nenda mjini, ukirudi unayakuta wewe fanya tu yako yako yanakuangalia. Hayo ni makuku ya kizungu, yaani yanaonekana manene lakini hamna. Niulize, hayo makuku ni matamu sio matamu?
Kile cha kuongezeka kwa idadi, yani waumini, ambacho nimeshakifafanua. Kuna aina tatu za kuongezeka, nimeeleza. Ya pili, kanisa linakuwa kiimani. Yaani kanisa hilo linapokuwa limeongezeka, ni lazima liongezeke tu, si kwa kuongezeka idadi, lakini liongezeke kiimani katika kumwamini Mungu. Kanisa linakuwa strong, linakuwa imara kwa sababu linamwamini Mungu. Watu wanakuwa ni watu wa imani, sio watu wa mashaka mashaka. Mkiwa na washirika wenye mashaka mashaka, mnapopanga kufanya mambo, watu wanavunjika moyo, wanasema hatuwezi, hili jambo gumu, hili haitawezekana, hili jamani, wanaogopa kwa sababu hawana imani. Lakini wenye imani wao wanasema tunasonga mbele, lazima tufanikiwe katika hili. Unajua mwaka gani ule kule tulikuwa Tanga, tuliandaa mkutano wa Moses Kulola. Alikuja mzee Moses Kulola Tanga, lakini sadaka ya maandalizi ya mkutano tulikuwa na shilingi 900. Yaani naambia sasa hivi atakuja 900 hii kweli atakuja. Unajua tulifanya imani, tulimwamini Mungu. Baada ya kufanya mahesabu matumizi ya mkutano tumetumia 9,000. 900 matumizi elfu ngapi? 9,000. Swali, 9,000 hizi zingine zilitoka wapi? 8,100 zilitoka wapi? Bwana asifiwe. Nauliza, zilitoka wapi? Mungu alizileta. Na hii inatokana na ile hali ya kuamini, hali ya kumwamini Mungu. Tufike mahali kama kanisa tuishi kwa imani kuliko kwa kuona. Tukiishi kwa kuona hatutafanikiwa na hatuendi popote. Lakini wale wanaoishi katika kumtegemea Mungu, Biblia inasema wenye haki wataishi kwa nini? Kwa imani. Lakini wakisitasita, roho yao haina furaha. Unaishi kwa imani, unaishi katika kumwamini Mungu. Yale yaliyo magumu unasema Mungu, ninajua atafanya. Bwana asifiwe. Tumeanza ujenzi. Ujenzi kule Kisasa. Maji yako sahihi. Maji yako sahihi. Maji yako sahihi. Bwana asifiwe. Maji yako nini? Yanatoka maji. Lakini tunaanza ujenzi. Yaani tunatema tema mkwaro, lakini tuna milioni 30 au 40 ziko pale. Ukifika sasa tunatema tema mkwaro. Tofali ziko pale. Yaani unajua watu wenye kumwamini Mungu usicheze naye. Sema amen. Yaani kama vile fungu liko bonge la fungu. Lakini nataka niseme kujenga tunajenga. Unaweza kuwa hapa huamini, huko tu huamini. Likitokea jambo sema nikafukize, nikajifukizie. Kuna watu mpaka wanaenda kujifukizia, yaani hawaamini. Wanaenda kujifukizia wengine. Mtu mmoja aliuliza, sasa wewe mchungaji unasemaje? Swala la kiimani, kila mmoja anayeamini kufukiza aende. Lakini mimi mlokole hapa nimeshafukiziwa na Yesu. Tena Yesu akimfukizia wewe, wale wakifukiziwa wananuka, mimi nanukia. Hapo vipi? Wewe ukifukiziwa unanuka, lakini ukifukiziwa na Yesu wewe. Kwa hiyo lazima kuwa imani. Matendo ya Mitume, tusoma Matendo ya Mitume 9:31. Kanisa likaongezeka, ni kanisa likapata raha. Wakati Paulo amelisumbua kanisa, Paulo alisumbua kanisa sana, lakini Mungu alipomgeuza na kuwa mtumishi, tayari kanisa likapata raha. Matendo ya Mitume, soma haraka, soma haraka, nataka nikimbie. Nataka kukimbia kwa sababu muda unaenda na hata mambo mengine sidhani kama nitagusa.
Jengwa likiendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu.
Likaongezeka Kanisa likapata raha, likaongezeka na katika kicho cha Bwana. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi na Galilaya na Samaria, likajengwa, likaendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Likaendelea kanisa, likaendelea. Yaani kanisa linapokuwa lazima liwe na maendeleo, sio tu limekaa kaa vile vile, limekaa vile vile. Mtoto umemzaa yuko pale, kila kitu mpaka aambiwe, kila kitu mpaka aelekezwe, yuko aendelee, yuko pale pale. Mwambia wewe Amina njoo, wewe Sara njoo, toa vyombo. Anatoa vyombo, anaenda kuweka. Akishaweka kule, anaviacha vyombo, anangoja sauti, osha vyombo, anaosha, analiosha, anaacha hapo hapo, toa kaweke kabatini, anabeba vyombo, anaenda kuweka kabatini. Nataka kukuuliza, huyu mtoto ambaye kila wakati anasubiri maelekezo, unamwonaje? Utamhesabuje? Huyu mtoto utamhesabu nini? Yaani kila kitu inabidi umwambie afanye. Utamwelewaje? Hajakuwa tena. Asubuhi watu wamesema huyo ni kuku wa kizungu, huyo ni kuku wa mpaka Stanley anacheka, kuku wa kizungu. Ukishaona mtoto namna hiyo, kila kitu mpaka aambiwe. Na washirika wengine wako kanisani hiyo hiyo, kila kitu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini mshirika aliyekuwa kiroho anajiongeza. Yaani akishafika ni kama vile unajua hata watoto nyumbani wako nao, asubuhi akishaamka unamwona ameshika fagio, anafagia nyumba, yaani umwambii, yaani anafagia nyumba, anapiga deki ndani, anaosha vyombo, anachemsha maji ya kuoga. Yaani humwambii, humuhimizi, yeye mwenyewe tu anajihimiza. Tena pengine unaweza kuwa umelala, unakuta kila kitu kashachemsha chai, kaweka mezani, jamani, sio katafuta nini, vitafunio, kapika chapati siku gani, kaweka pale, kila kitu kaweka pale. Mkaa hawezi kuacha unawaka tu, unawaka tu, unawaka tu, unawaka tu, unawaka tu, unawaka. Anazima mkaa, umeme anazima. Yaani unajua mtoto ni mtoto hasa jembe. Uongo kweli? Uongo kweli? Lakini watoto wengine yanalala saa 2, hayajaamka, mpaka mashuka hayajui kufua. Mashuka wanayolalia wenyewe, matoto haya kufua hayafui. Yana kazi ya kubadilisha nguo, akiona ile imechafuka anaweka kwenye kabati au kwenye begi, anaweka kwenye kabati. Lakini usifikiri anaiweka pale anataka na mpango wa kufua, ila ni mpango wa kuirudia tena. Atavaa ile nyingine, akaona wewe kama ile inanuka fulani, anaivua anaiweka kule, anachukua ile nyingine, anaona mpya anavaa. Uongo kweli? Hawako hapa, wako nani Mwanza. Nafikiri hapa wako hapa. Matoto kama hayo hapa hayapo, yako Mwanza. Manguo yananuka. Mchague mzee Venansi, haya na nani Sospita na katibu pale. Fanyeni sasa, tembeleni mavyumba ya vijana, mkague mavyumba, mtakuwa mnafanya hivi. Yananuka, hawafui, hawadeki na hawaoni. Kazi ya perfume tu. Unajaribia. Nataka niolewe.
Kuvaa majinsi ndio hamfuaji kabisa majinsi. Mna uvivu wa kufua majinsi, hawafui nyamikati majinsi. Vijana sisi vijana, sisi vijana, wewe vijana wapi wewe? Wewe vijana wako wa kizungu. Mvivu. Kuku wa kizungu ni mvivu, haruki, hatembei, ni kuku wa kizungu. Wakati mwingine hata unapokaa kwa watu ni mzigo. Ni mzigo. Mimi sikuwa mzigo. Huyu anajua, huyu dokta anajua. Huyu dokta anajua. Mimi sikuwa mzigo. Nilikuwa nafuga kuku kwa mzee Mwina hapo, nilifuga kuku. Kuku zimekubali. Nikifungua hivi asubuhi makuku majogoo kama yale ndio yaleta jana mama. Nilikuletea makuku majogoo makubwa. Kama yale ndio nilikuwa nafuga kwa mzee Mwina. Yanatoka tu anatembea. Wewe unafikiri. Yaani ana kishindo namna hii. Makuku sio mamoja moja, ni kuku. Kamuuliza mama Mwina yuko bado hai. Kabeji nilikuwa nalima kabeji. Yaani kabeji nimefunga magunia kiploti kidogo tu kilikuwa kama hapo. Yaani kupita hapo kwenye kanisa mpaka yani kwenye ukuta wa kanisa. Hicho kisehemu watu wanapaki magari, kisehemu kama hicho. Nimefunga magunia. Mungu alibariki mkono wa Yusufu. Sema amen. Wiki nzima tulikuwa na shida tano. Yule anajua shamba nilikuwa nalima spinach mpaka napeleka tenga jeshini. Mimi sijakaa kivivu vivu, yani kila mahali nilipoenda watu walitamani nikae sana. Niwaache mnakwazika nihamie na hiyo. Kwa mzee Migowe, nihamie kwa mzee Migowe. Naenda kwenda kwa mzee Migowe. Ninyi kama mmekaa kuku wa kizungu hamna faida. Unakuwa kanisani hauna faida, nyumbani hauna faida, taifa hauna faida, kila mahali hauna faida. Umekuwa kuku wa kizungu. Haleluya! Ubarikiwe mama. Na mchungaji, unajua wewe ni kuku wa kienyeji. Ya kizungu anataka soda, wewe unaleta saa ngapi? Umeshaona ya kizungu analeta soda? Wewe ndio wa kienyeji, uko vizuri. Sema amen. Haleluya! Haleluya! Lazima ubadilike, lazima ukue, ukue kiroho, ukue kimaombi, ukue kiimani, ukue. Na wewe ukishakuwa unafaa kwa namna yoyote, kwa kazi yoyote ndani ya kanisa unafaa. Lakini wewe ukui umebaki ni kuku la kienyeji. Umekaa. Sasa mbona mimi nimekaa hapa kanisani miaka hata uzee sisi hawanipi hata uzee wa kanisa. Nitakupaje kuku wa kizungu wewe? Wewe kutembelea mashirika umekaa kama wale wagonjwa wa mirembe. Shaona wagonjwa wa mirembe? Nani? Fungo siku moja aliniambia, Fungo aliniambia alienda kule akaongea na dokta mmoja, akamwambiaje? Akamwambia hapa tunapotaka kuwapima akili zao kama wanafanya kazi, tunawaweka kwenye chumba. Tukiwaweka kwenye chumba, alafu tunawaambia kila mmoja aanze kutetea. Wote mnatetea. Kwa hiyo unatetea. Ka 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 ka. Yaani anatembea anafanya kama anatembea kwenye chumba. Sasa siku moja anasema dokta, wakati alipowaingiza mle, akaambia haya mtetee wote. Wengine mmoja alinyamaza kimya, ukula kizungu. Akamwambia wewe mbona utetei kama wenzako wanavyotetea? Akasema mimi nitateteaje wakati mimi nataka? Yaani hawezi kutetea, anataka yeye. Dokta akajua kuku wa kizungu hamna kitu. Mashirika Matoto ya kizungu, makuku ya kizungu yanasumbua kanisani, yanasumbua. Yaani ungekuwa watu wa Mwanza wangeshangiliaje? Wangeshangilia sana. Unajua watu wa Mwanza wako vizuri sana. Watu wa Mwanza, mwanangu Debora, watu wa Mwanza wako vizuri, wameshapiga makofi. Lakini wa Dodoma wananishangaa. Haleluya. Jamani, mniruhusu nisome andiko au tumalize? Nimesema nyinyi